Karibu sana katika ukurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 7 2018. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Manji azidi kuwatega Yanga Sports Club. Na habari nyingine nasema Juma aota kubeba ndoo Kagame Cup. Nay wa Mitego nini wapigana chini. Habari kamili katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Na habari nyingine nasema Chilunda ipeleka Azam nusu fainali kibabe, ni wakati akipiga hat-trick katika mchezo wa robo fainali na kutinga nusu fainali. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema macho yote kwa Ubelgiji Ufaransa, ni katika kombe la dunia ambapo timu hizo zimeweza kuingia katika hatua ile ya nusu fainali, na mchezo wa kwanza utapigwa leo na mwingine ukipigwa hapo siku ya kesho Jumatano. Na habari nyingine nasema Mtanzania atoa dhahabu Marekani, Chilunda atakata Azam apiga 4 Kagame Cup. Yani Idi Chilunda akifunga magoli 4 wakati akiwa ameshapata timu huko Ulaya katika nchi ya Hispania CD Tenerife. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Mbappe Lukaku wabeba matumaini ya Ufaransa Ubelgiji. Na habari nyingine nasema Yanga bado mambo si shwari. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ambapo Abbas Tarimba akiarifiwa kujitoa katika kamati maalum ya kuivusha Yanga. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Messi atumiwa kumtisha Kane, Mbappe, Lukaku, Hazard. Mbappe, Lukaku, Hazard nao Mbappe, Lukaku, Hazard nao shida Ufaransa versus Ubelgiji leo. Na habari nyingine nasema Kahata kumfuata Kagere Simba Sports Club. Neymar achelewesha Hazard kutua Madrid. Na habari nyingine katika gazeti nasema Uhuru, gazeti Uhuru linasema Chilunda wa Ulaya aivusha Azam Kagame ni baada ya kufunga magoli 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema uchaguzi Yanga Septemba. Na habari nyingine nasema Kidao aruka muktasari jina la mtia saini benki. Habari kamili katika ukurasa wa 31 gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Manji anakuja kivingine Yanga. Mo aipeleka Simba nusu fainali. Na habari nyingine nasema kesi mbioni kwenda Zambia. Croatia wanuia kuiua England. Na gazeti jingine mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema Simba moto, kila kitu balaa, sasa kuweka kambi mazoezi nchini Italia, Misri. Kahata asema muda si mrefu atatua Msimbazi. Kiungo mkongomani afanya mavitu ya ajabu mazoezini. Tarimba kupasua jipu. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Erasto Nyoni amkata maini Kerr. Amemkata maini namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani kabisa. Henry kuwafanyia ukauzu ndugu zake kisa Ubelgiji. Ni pale Ufaransa itakapopambana na Ubelgiji siku ya leo katika nusu finali ya kombe la dunia. Upande wa mwisho gazeti hili la Bingwa napamba na habari kubwa inasema dawa imeiva. Deschamps achimba mkwara mzito, Martinez ajibu mapigo. Na habari nyingine nasema Henderson azua hofu England. Na habari nyingine nasema Eden Hazard shabiki wa Ufaransa, Arsenal hii sasa sifa. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Na gazeti jingine mahususi ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Mo afunga kazi dili la Mbelgiji, ala shavu la Uturuki, Mkongo wa testi mitambo. Na habari nyingine nasema kumekucha Russia mziki, Dele Alli, Kane, Lukaku, Pogba waongoza vikosi vya mauaji. Na habari nyingine nasema Salamba ndiyo majanga tena Kagame Cup. Chilunda apewa tuzo yake. Na habari nyingine nasema ishu ya Yanga kesi usipime. Ishu ya Yanga kesi usipime ni baada ya kesi kutakiwa na timu ya Nkana Red Devils ya huko nchini Zambia. Ndio gazeti nasema kuwa ishu ya Yanga kesi usipime, akiwa anatakiwa kwa dili la shilingi bilioni 70, milioni 75. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti pamoja na habari kubwa inasema Ufaransa versus Ubelgiji, Henry aanza kushikwa uchawi. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za masaa juu, Ronaldo akataa mabilioni China kwa ajili ya Juve. Basi gazeti la Mwanaspoti ndio inahitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na Updates mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.